Na mtazamaji, kongamano la tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC linaendelea mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Maafisa wa tume hiyo wanatoa mafunzo maalum kwa wafanyikazi wa kaunti mbalimbali kwa lengo la kuzuia ufisadi kutoka mashinani. John Wanyama na kina cha taarifa hiyo.
Naam, ni kongamano la siku tatu ambalo linafanyika katika mji huu wa Eldoret, kaunti hii ya Uasin Gishu, pale tume ya kupambana na ufisadi EACC wanakutana na viongozi au maafisa wa wafanyikazi wa kaunti mbalimbali ambao watakuwa wanapewa mafunzo maalum jinsi na namna ya kukabiliana na ufisadi.
Focus today is tools and strategies for prevention of corruption. And given that we have the top leadership of the county government here, we want them to clearly take up the message that they have to lead the fight from the front. So our focus today is to equip the CEC members present with the necessary knowledge and tools and skills on formulating corruption prevention policies and plans and putting in place mechanisms, structures, systems to prevent corruption.
Seem to target, from our knowledge, they seem to target so much on the devolved units and the governors and the operations in the counties. But now they're teaching us that the more we know about their operations, the more freer we are to work with them.
We want to work much more closely with the county governments to ensure that they seal corruption loopholes, whether it's in finance, procurement, projects, and any other areas, and especially areas that relate to revenue collection, that they seal all the gaps and loopholes and bring about behavior and attitude change among staff within the county government.
Yes, when you read the newspaper and everything, it appears so that the county governments appear to be the ones that are being focused on rather than the national. But I think it's a vice that cuts across the entire nation. And therefore, we must have a strategy that addresses the corruption from the national level and be cascaded to the ground level.
Magavana waliozungumza katika kongamano hili wakiongozwa na Jonathan Bii na Anyang' Nyong'o wa Kisumu wamesema kwamba wakati umefika kila mmoja kujitokeza na kuhakikisha kwamba wanapigana na janga la ufisadi.
I said something that the EACC has done is really to have that integrity anthem, to teach people values about having clean government and being clean themselves. I think it's good that you actually publicize that integrity anthem in the newspapers. And it should also be run in radio stations, because the word tuungane pamoja tuangamize ufisadi is very important as a value for Kenyans.
You do not just target counties. Please target also the national government, because if it is corruption that is being devolved, then it is starting from the top.
Iwapo mafunzo haya yatakuwa suluhu ya kudumu kwa kupigana na kumaliza ufisadi kabisa katika taifa hili, basi ni suala ambalo linafaa kutiliwa mkazo na Wakenya kuelimishwa zaidi. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.